Hakuna binadamu katika dunia hii ambaye yupo juu 100% kila muda. Hakuna binadamu katika dunia hii ambaye ana furaha 100% kila wakati. Wote tunajitahidi kuwa sawa kila wakati. Wote tunapambana hata katika mambo ambayo hayawezekaniki na ni magumu. Na wote huwa tunapotea njia. Baadhi yetu hupotea daima na wengine hutafuta njia ya kupita kufikia hatima yao. Kubaki ukiwa umepotea au kutafuta njia ni chaguo lako binafsi. Kutaka kubaki chini au kutaka kuinuka juu ni chaguo lako. Na maamuzi yanaanza katika akili yako binafsi. Badilisha mtazamo nawe utaweza kubadilisha maisha yako. Haya ni mambo matano ya kurudi katika njia yako uliyoipoteza. Namba 1. Andika chini sababu za kwa nini. Ukishajua binafsi sababu ni kwa nini, hutohitaji mtu kukushauri. Kwa nini usiweze kufikia malengo uliyopanga? Kwa nini usifanikiwe? Kwa nini nisipate fedha? Kwa nini nisiendelee kupambana? Kuna sababu. Na ukishaipata hiyo sababu, itaonyesha mwangaza kwa kila utakachokifanya. Tafuta hiyo sababu. Namba 2. Jua kwamba maisha ni mafupi. Elewa kwa undani zaidi kwamba maisha ni mafupi. Kwa hiyo hutohitaji kupoteza muda kwa vitu visivyo na umuhimu wa kuyafikia mafanikio yako. Acha ya nyuma yapite. Dili na kile ukipendacho. Fata ndoto zako. Jiweke kama umezungukwa na watu wakubwa na wazito. Kuwa imara katika kutoupoteza muda tena. Namba 3. Ilishe akili yako kwa kitu ambacho ni chanya na chenye nguvu. Weka mtazamo chanya katika akili yako. Na ilishe kwa kusoma vitabu, kusikiliza na kuangalia videos. Kama utailisha akili yako kila siku kwa kujifunza vitu vipya, hutoweza kupoteza njia yako tena, maana utapoteza mtazamo wako kwa kuwaza negative. Mfano, kuwa na mitazamo hasi, kuwaza ugomvi, kujilinganisha na wengine. Tafuta njia yako binafsi. Namba 4. Move. Fanya mazoezi binafsi ya mwili. Yatakusaidia kuondoa mawazo na kuweka akili yako sawa. Fanya kila siku kujenga mwili kuwa sawa. Namba 5. Fahamu wapi unataka kwenda. Malengo na mipango ni muhimu sana kuwa nayo. Ndiyo yatakufanya ubaki katika njia sahihi. Hizi ni siri za kukusaidia kuweka malengo. Kwanza, jiweke wazi kwa kile unachokihitaji. Kama ni pesa, usiandike nahitaji pesa nyingi. Andika kiusahihi, ni kiasi gani nahitaji kufikia hitaji langu. Kama ni mipango ya kimwili, usiandike nahitaji kuwa na mwili mzuri, ila andika kiusahihi uzito unaohitaji uwe. Pili, jiweke wazi ni muda gani utakaotumia kuwa navyo. Mfano, nitafikisha milioni 1 ndani ya miezi 3, au nitapunguza 10% ya uzito wangu ndani ya mwezi mmoja. Mwisho, eleza ni njia gani itakayokufanya ufikie malengo yako. Mfano, nitafikisha milioni 1 kwa kufanya kitu X, kwa hiyo nitahitaji kitu Y na kumalizia na Z. Kwa hayo machache, sasa utajua ni jinsi gani utabaki katika njia yako. Keep going and keep growing.